Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa. Timu Hamisa bana inaonekana ni miongoni mwa watu ambao kiukweli hawajawahi kufurahishwa na taarifa ya Hamisa kuachana na Kevin Sowax. Yaani ni kitu ambacho kiukweli inaonekana huwa wanaumia sana. Kwa nini Hamisa? Unajua alipokuja Kevin kutoka kule alikokuwa na akaja Tanzania kwa Hamisa Mobetto, ilikuwa ni kipindi ambacho kiukweli walikuwa na furaha sana. Walifurahia wakasema kwamba Hamisa ametuheshimisha. Wale wanaume wote ambao walikuwa wanamchukulia poa Hamisa amepata sasa mwanaume ambaye anajielewa, halafu si Mtanzania. Watu wakaongea mambo mengi sana. Sasa katika kitu ambacho kiukweli waliumia ni baada ya kuona hawa watu wame break up. Yani Hamisa ameachana na Kevin na Sowax. Hicho kitu kikweli kikawa kinawaumiza kweli kweli, yani wakawa wanyonge kwa sababu tayari walikuwa wameshapata sehemu ya kuongelea, sehemu ya kujivunia kwamba sasa hivi sisi tupo na shemeji yetu, tupo na mwanaume. Walikuwa wanasifia jinsi alivyo gentleman, alivyo na mwili, wanasema kwamba mwili nyumba, yani jamaa limepanda juu alafu pia likawa na mwili fulani hivi. Sasa walikuwa wanamkubali kweli kweli. Ni kitu ambacho kikweli timu Hamisa hawataki kukubaliana na hiyo hali ya kwamba mapenzi huwa yanaisha. Nyie mnaweza mkapenda couple fulani, lakini mwisho siku isiweze kudumu hata kidogo. Na vivyo hivyo timu Zari na Diamond walikuwa wanatamani siku zote waweze kumuona Diamond akiwa na Zari, lakini ndio hivyo, mapenzi huwa yanaisha. Mmoja anaweza kazingua ikapelekea wawili hao kuachana. Lakini licha kuwa timu kama timu mtakuwa mnatamani waendelee kuwa pamoja, lakini haiwezekani. Sasa timu Zari bana wao walishagazoea sasa hivi, lakini imebaki kwa timu Hamisa. Timu Hamisa bana hapa wameweza kuposti picha ya Kevin. Wameweza kuposti kwenye page zao ambazo huwa ni maalum kwa ajili ya kumshabikia Hamisa Mobetto. Wameposti na kusema kwamba wamemposti Kevin na kusema kwamba mimi na force tu jamani, mimi bado namuelewa sana shemeji yetu. Yeye ana force na bado namuelewa shemeji yao ambaye ni Kevin. Yaani anatamani aendelee kuwepo, lakini ndio hivyo, haiwezekani. Jana kuna mtu alikuwa anasema kwamba Kevin sasa hivi yupo South Africa, halafu na Hamisa Mobetto yuko South Africa. Kwa kuna watu walikuwa wanaamini kwamba huenda Hamisa na Kevin hawajaachana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Kevin yuko South na yupo katika mji wa Johannesburg. Lakini pia Hamisa Mobetto ukiangalia sasa hivi picha zake zote, posti zake zote anakuwa na post akitokea katika jiji la Johannesburg kule South Africa. Huenda wamesameana, ndio maana pia hata timu yake inakuwa na imani ya kwamba wawili hawa huenda bado wako pamoja. Wanakuwa wanajaribu kuposti picha wakihisi labda shemeji atamrudia ndugu yao ambaye ni Hamisa Mobetto. Wanaendelea kuvuta subira, huenda siku moja wakaona tena umerudiana. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akasema kwamba nimecheka ujue, yani wewe kama mimi bado natamani wabaki pamoja tu. Kiukweli sijawahi kufurahia Hamisa kuachana na huyu mwanaume, moyo wangu unaniumaga kweli kweli, yani huwa sitaki kuelewa kabisa. Wasema hatumtaki, alafu akacheka. Wewe sasa kwamba wewe umemwacha dada yetu. Wewe sasa kwamba mimi I am wherever my girl go, mimi popote atakapoenda I don't care, she knows what's best to her, yeye ndo anafahamu kilicho bora kwake. Kwa hiyo mimi popote atakapoenda mimi nipo naye. Wasema kuna dada mimi mwenyewe nimeumia kweli kweli, yani naumiaga sana Hamisa kuachana na huyu mwanaume. Kwani kwa nini waliachana lakini? Mungu awasaidie basi warudiane tena. Mimi naumiaga, najisikia vibaya kweli kweli. Pale ambapo kapo ninaoipenda ifanye kuachana. Kiukweli moyo wangu unaniumaga, sio poa. Wasema kapendeza shem lake, haachwi mtu hapa. Ni hivi tunabanana naye mwanzo mwisho mpaka atajua ye mwenyewe amchukue Hamisa au afanye nini. Oh, timu Hamisa anakwambia Wao watabana naye Kevin mpaka atoe maamuzi ya mwisho, anamchukua Hamisa au wanaachana. Yani hicho ndio kinachotakiwa. Wasema kwamba me love him and Hamisa Mobetto together. Nilikuwa nawapenda sana walipokuwa pamoja, lakini sijui nini kiliwakuta hao ndugu zetu wakaachana. Ila mimi kiukweli nilikuwa nawapenda sana Hamisa pamoja na Kevin. Huyo anakuambia ni anaumia kwelikweli, ni miongoni mwa watu ambao wanajisikia vibaya Hamisa kutengana na Kevin. Kwa anakuambia yeye kiukweli kwa upande wake alikuwa anapenda sana ikapo iendelee kuwepo, waendelee kuwa pamoja siku zote, wakutane, waonane, wafanye nini, ila wakiwa pamoja. Basi huyo ndio shemeji dada, atake astake hana jinsi. Yaani Hamisa amtake asimtake, ila huyo ndo shemeji. Wasema kwamba jamani, hata mimi pia naumia, acha tuendelee kuforce tu, siku moja huenda tutapata nafasi ya kurudiana naye. Mimi mpaka nilimtumia text DM eti ukimwacha Hamisa na kuroga, maskini wa Mungu wameachana. Kwa sababu nilivyosikia kuhusu huu mpasuko, nilikuwazaga sana wewe. Nasema yani jamani, huyo mkwe wangu aliendana kabisa na Hamisa Mobetto, naumiaga kweli kweli. Basi mimi nisipoangalia makolokocho okay, na Mangi huwa kama alosto hivi. Nilimpenda sana lakini shetani kampenda zaidi. Jamani, jamani kanikera sana huyu baba. Nasema jamani, kwa hiyo hatuachiki kirahisi, si ndio? Tutabaki tunabanana naye mpaka mwisho. Mimi mwenyewe na kuunga mkono kabisa. Basi atazidi kuvimba kichwa, shemu zilipendwa. Basi kwamba naamini bado wako pamoja hawa wawili. Mwaka wa kuwavumilia hatu move on jamani, sisi tumechoka. Mimi nilikuwa nawapenda sana watu, lakini sasa kwa nini wanatufanyia hivyo? Mashabiki zake wanazingua kweli kweli. Huyu anasema kwamba jamani, waacheni waachane bana, kwani chenye mwanzo always kitakuwa na mwisho. Kimeshafikia tamati, acha kiwe hivyo. Huyu anakwambia yeye chenye mwanzo kinakuwa na mwisho na imeshafikia mwisho, acheni iwe hivyo. Bwana, sio una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi andikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi na updates za kutosha sisi kila siku kila wakati tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Meto Kelly, kazi yangu kusogeza updates zote ambazo tunapita nazo kila wakati. See you once you see me. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.